Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV? Mimi ni Said bin Said, niko na Nicholas Ngilule, tuko hapa kwenye Dondoo Michezoni, na hii leo tunazungumzia swala zima la baadhi ya viongozi wa Simba kwenye bodi ya ukurugenzi ambayo ni upande wa Mohamed Dewji kujiuzulu, kuachia ngazi ili kupisha watu wengine kwenye uongozi ili kuweza kuivusha Simba pale ambapo inaonekana ni kama haijafanya vizuri msimu uliopita hivi, na msimu huu nafikiri unaokuja wanahitaji kufanya vizuri katika swala zima la uwanjani. Sasa siku zote kwenye kufanya vizuri uwanjani lazima tuanze kwenye uongozi, unajua Nicholas, kwa sababu ukiangalia ili timu iwe bora maana yake lazima pia uongozi uwe bora. Tunaanza kwenye uongozi alafu tunakuja uwanjani. Na kama unakumbuka pia mchezaji wa Simba ambaye baada mechi ya mwisho kutamatika ile alizungumza Chifundo Malonda alizungumza kuwa kitu ambacho kimepelekea timu kufanya vibaya ni moja ya uongozi kufanya vibaya pia.
Chifondi Malone.
Ukiangalia uongozi haukuwa bora sana na ndio maana timu ikafanya vibaya, lakini tunashuhudia hii leo baadhi ya viongozi wa Simba wameamua kuachia ngazi, lakini kwa upande wa wakurugenzi ambaye ni Mohamed Dewji. Hili swala limekaje kwako Nicholas?
Yes, hakuna ambaye haoni jinsi gani ambavyo Simba inafanya vibaya. Kila shabiki, kila mdau, kila mtu wa soka anaona kuna sintofahamu ambayo inaendelea ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa viongozi kuhisi kama kuna sehemu ambako hawako sahihi na kuamua kuacha ngazi, kwanza ni wapo pongezi. Ni viongozi wachache sana ambao wanaweza kadiriki kuamua kujiuzulu kwa ajili ya kuwapisha watu wengine kwa ajili ya kuendeleza lile gurudumu. Tuliona 2020 CEO wao Barbara Gonzalez aliamua kuachia ngazi, kuna watu wengine akaja kuachia. Kwa hivi vitu ni kawaida na kiongozi yeyote kuweza kuamua kuachia ngazi mwenyewe ni jambo zuri, lakini kuachia ngazi sio issue. Issue ni kujua nini tatizo ambalo limefanya hadi mkachia ngazi. Ndio kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba, upande wa mwekezaji na upande wa wanachama ambako yupo Imani Kajula pamoja na Mangungu, waweze kukaa katika meza moja, I mean round table, kujua nini haswa ambacho kinaifanya Simba ifikie hapa. Simba msimu huu ukiangalia sio kama wana timu mbovu. Nikitafuta sajili ambazo Simba walizifanya msimu huu ambazo ni mbovu ni sajili mbili, Pa Omar Jobe pamoja na Ismail Sawadogo. Lakini wachezaji wengi waliokuja ndani ya Simba Sports Club ni wachezaji wazuri, wachezaji wenye daraja kubwa sana. Simba imeleta ma MVP wawili Tanzania, Chifonde Maloni kutoka Kameruni pamoja na Essomba Onana. Simba ikamrudisha Luis Jose Miquissone. Simba ikamleta kiungo bora wa ligi ya Ivory Coast au Biani Kramo. Simba ilileta wachezaji wengi sana wenye daraja zuri, lakini unaweza kuwa na wachezaji wenye daraja kubwa sana, lakini ndani ya uongozi kuna vitu ambavyo haviwaridhishi wachezaji vikawa vinafanyika, wachezaji wanakuwa wanashuka kwenye morali yao ya upambanaji. Miongoni mwa vitu ambavyo wachezaji vinafanya morali yao kushuka ni kukosa kwa bonasi. Wachezaji sio watu ambao wanategemea tu mishahara. Kuna bonasi ambazo wachezaji wanakuwa wanazitegemea kwa ajili ya kuendeleza maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo naamini kabisa kwenye ripoti ya bodi ya wakurugenzi pamoja na viongozi ya msimu huu itakuwa inaonyesha baadhi ya matatizo ambayo yamechangia Simba msimu huu kuto kufanya vizuri. Kwa hiyo baadhi ya yale matatizo ambayo yamefanyika, kuna baadhi ya watu ambao watakuwa wanahusika moja kwa moja au sio kwa moja kwa moja. Kwa hiyo kama kuna baadhi ya watu ambao wamehusika moja kwa moja, ni dhahiri shairi wanaruhusiwa kwenda kujiuzuru, kuja kuwapisha wengine ambao wanaweza kaja kufanya vizuri, kuziba yale makosa ambayo yamefanyika msimu uliopita kusababisha Simba kushika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu.
Yes, Nicholas bwana, ukiangalia ni kama pia imeweza kama kuwapa kidogo mwangaza wanasimba hususan mashabiki, kwa sababu ukiangalia ni kama uongozi wa kufanya bora sana kwa upande wa usajili. Pia ukiangalia wamesajili wachezaji wengine pia kwa majina wanasema, ukipitia mitandaoni humo mashabiki wengi wanazungumza kuwa usajili wa Simba asilimia kubwa ulikuwa ni kama wa majina, kina Miquissone ambao walionekana kama hawakuwa bora sana, kwa sababu ukiangalia msimu mzima alikosa timu ya kucheza, alicheza Al Ahly lakini hakuwa na nafasi kubwa, akaenda kwa mkopo nafikiri kwa Saudi Arabia.
Saudi Arabia alikuwa chini ya Pitso Mosimane.
Yes, Misomane, lakini vile vile baada hapo akarudi kwao kupumzika. Kwa hiyo unaona ni kama alikosa match fitness, lakini pia hakuwa bora, lakini alisajiliwa vile vile. Kina Saido Ntibazonkiza ambaye alifanya bora Geita, Simba wakamsajili, lakini bado ni kama wanaona ni kama bado umri ulikuwa umekwenda, wanasajili. Na ndio maana hivi sasa ukiwasikia mashabiki wa Simba wengi wanasema Saido ni kama umri tayari umemtupa, kwa wanahitaji vijana wengine wanakuja kupambana.
Umemtupa mkono.
Sasa bodi ya wakurugenzi, baadhi ya viongozi wameng'atuka. Tunaweza kushuhudia katika bodi ya kwa wanachama huku kuna baadhi wakaondoka kweli?
Ndio maana nimesema kwamba kuondoka kwa watu sio tatizo. Hapa sisi tunahitaji tujenge. Tupo hapa tunaongelea kwa ajili ya kujenga.
Kujenga ina maana ni kujua nini ambacho kimesababisha Simba kufikia hapa walipo. Wakae kwenye round table wa discuss. Kuna kamati nyingi sana ambazo zipo ndani ya Simba. Kuna media department, kama kufanya kazi yao kwa ufasaha inabidi wakae chini waboreshe. Kamati ya usajili kama hawajafanya kazi yao kwa ufasaha inabidi waboreshe. Kamati ambayo inahusika na technical bench kama kufanya kazi zao kwa ufasaha inabidi waboreshe. Kamati ambayo inahusika na masuala zima ya ulipaji posho, mishahara, kama kuna vitu hawajavifanya kwa ufasaha inabidi waboreshe. Kwa hiyo naamini kuwa na uongozi kwenye bodi ya wakurugenzi na kuwa na uongozi kwenye bodi ya mashabiki, nyie ni majina tu ndio ambayo yanawatenganisha, lakini wote mnaipambania Simba Sports Club. Mwenyekiti wa heshima wa upande wa bodi ya wawekezaji na mwenyekiti ambaye umechaguliwa pamoja na mashabiki, nyie mnatofautishwa na majina na hadhi, lakini jukumu lenu ni moja, kuhakikisha Simba inasonga mbele, kuhakikisha Simba inapata mataji. Kwa hiyo kwangu mimi naamini wakikaa chini, wakishagundua changamoto ilikopo wapi, wakishagundua matatizo yalikopo wapi, wanaweza kaenda kutatua, kwa sababu Simba msimu huu imemaliza ligi ikiwa na makocha watatu. Simba ilianza na Robertinho, ikaja kuwa na Abdelhak Benchikha, ikaja kumaliza na mzee wangu Mgunda. Unaona kwamba timu hadi inamaliza ligi ikiwa na makocha watatu, ina maana kuna sintofahamu ambazo zilikuwa zinaendelea ndani ya timu kwenye swala zima la uchaguzi wa makocha. Kwa kwangu mimi unaona kabisa changamoto. Januari wanamuondoa Moses Phiri, wanamuondoa Baleke, wanamleta pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Ile usajili wao haujaja kulipa. Kwa kila mtu kwenye nafasi yake ambaye ameonekana amefanya makosa ajitathmini, msimu ujao wajue wanaenda kuanza vipi ukurasa mpya.
Lakini pia niko kwenye moja ya uongozi ambao nafikiri mashabiki wa Simba wanatamani sana kuona wanapigwa chini, ikiwezekana wanaondoshwa kabisa, ni kwenye swala zima la uongozi ambao unahusika na usajili kwenye bodi ya usajili.
Yeah, bodi ya usajili.
Ukiangalia ni kama wamepesa macho kwa msimu uliopita. Sasa nafikiri labda moja ya kitu ambacho wanatamani kuona ni kuona bodi ya watu wanaoshughulika swala la usajili wanaondoka kwenye eneo hilo, kwa sababu ukiangalia hata ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wengi, nishawahi kumsikia Kai Mziwanda anasema kuwa anashangaa wanasajili mtu kama Jobe afu kila akimtafuta anaona kama kila kona rekodi zake hazioni.
Viwanda bwana.
Yes, lakini ni maneno tu ya mashabiki ambayo yapo, lakini nafikiri kuna baadhi ambao wanahusika na usajili waliona uwezo wa Jobe japo alikuwa nje bila kucheza. Nafikiri usajili wa Bongo ni kama kamari, kuna muda unaweza dunia kama kamari, kwa sababu tushaona kuna sajili kubwa ambazo zilifanyika barani Ulaya kama kina Bebe hazijafanya vizuri, Falcao Manchester United, yes, hata Chelsea, yes.
Sio Bongo tu, dunia nzima usajili ni kamari. Yeah. Na hazijafanya vizuri. Labda Meki Falcao anaenda Man U hajafanya vizuri, Angel Di Maria mwenyewe Man United hajafanya vizuri, Messi PSG hajafanya vizuri.
Kwa unaona kuna namna fulani kwenye usajili hata barani Ulaya kuna muda watu wanafeli.
Yeah.
Kwa hiyo watu wajue hili japo kufeli kwa Tanzania ni kama kumezoeleka na inaweza maybe katika 100% katika usajili wa Bongo unakuta labda katika 100% kwenye usajili wa msimu wa 20% au 10 ndo yani katika wachezaji wote unaweza mchezaji mmoja wawili ndo akaingia kwenye mfumo, wengine wote
Kumezoeleka ni kwa kila siku. Inafaulu, nyingine zote zinaenda kufeli. Yeah. Ndio turudi sasa, kuna baadhi ya viongozi ambao wapo kwa ajili ya upigaji. Watu ambao wanahusika kwenye kamati ya usajili, cha kwanza inabidi wajue mchezaji asajiliwe kupitia YouTube, anasajiliwa kupitia historia yake tokea ameanza kucheza, consistency yake ndani ya uwanja. Kuna wachezaji ambao wanavumukaga tu huku, hata Bongo washavumukaga, kina Adam Salamba nani, msimu huu kapiga goli 10, kapiga goli 15.
yes.
Kumbe alikuwa na msimu mzuri, end of the day misimu inayokuja anafanya vitu ambavyo havieleweki.
Yes, Nicholas, nafikiri pia Simba, mashabiki wa Simba watakuwa wameliona hili swala na naamini watakuwa wameridhia, japo natamani kuona pia kwa upande wa wanachama kuna baadhi ya watu pia wanang'atuka katika hilo eneo, lakini za chini ya kapeti tu mwenyekiti wao Mangungu anasema hata iweje hawezi kung'oka, kwa atabaki na wanachama.
Kachaguliwa na wanachama ya.
Hadi kufikia hapa sisi hatuna la ziada kwenye dondoo michezoni. Mimi ni Saidi bin Saidi, nilikuwa na Nicholas Gilule hapa tuka tukizungumzia swala zima la viongozi wa Simba kwa upande wa mwekezaji kujiuzulu katika maeneo yao ambao walikuwepo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Saidi bin Saidi, mwenzangu ni Nicholas Ngilule.